Kisha tambulika nini kinatokea Alhamisi nyingine, it's your boy they call me Alpha all the way from ngome kuu ya burudani. Ushatambua wapi? ROSPA Media. Nenda Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kule tunaweza kuambizana mambo yote tofauti tofauti, alafu tunaekana sawa au ROSPA Media. Lakini nenda ka subscribe ile alama sasa ya kengele, ukigusa pia unakuwa unajiunga na sisi moja kwa moja na kuja kutambua habari zote ambazo tunadondoshwa kutoka hapa. Kipindi hewani ni Mzalendo Kitaa, it's your boy call me Balozi wa Mitaa aka Don Alpha. Tunasonga mitaani alafu tunajua tenda nani, kwa nini katuleta hapa leo, tunaenda kumcheki. Au sio? Nipo maeneo ya Magomeni Kagera hapa, au sio? Moja kati ya wazalendo wanapatikana hapa siku ya leo. Cheki na mimi. Ai. Okay, unyama umekuwa mwingi kama balozi nilikuwa nakatiza mitaani hapa hapa Magomeni Kagera, nilikuwa naenda kumcheki saa moja kati ya wapishi wazuri ambao wanapatikana katika hichi kitaa. Mimi nimekutana na washikaji hapa, wameniomba niwaulize maswali kadhaa, basi tunafahamiana alafu tunajuzana mambo mengine, au sio? Eh bwana, mambo vipi?
Da, poa poa, vipi bwana?
Eh bwana, fresh sana bwana, upande wangu wa kulia huko, au sio? Inakuwaje?
Show kali, show love.
Eh bwana, kwa majina wakuita nani mzee?
Mimi nakwenda kama Kiboy Designer Brand.
Eh bwana, wewe ni Kiboy Designer Brand. Kiboy huyu mwenyewe au Kiboy gani?
Kila mtu ana majina yake, si unajua sema tuko kila mtu ana jina lake.
Kwa mshikaji akisikia sana unaona jiita Kiboy inakuwaje?
Sio najiita ndo jina langu kabisa hilo Kiboy Designer.
Hilo ndo jina lako hilo.
Jina langu kabisa.
Wewe na yeye unafikiri nani kaanza?
Siwezi kujua sababu mimi nimechanganya, mimi nusu Mtanzania nusu Mzambia, si unajua.
Au sio? Kwa hiyo umechanganya nusu bongo
Kule hamna Juma, Asha Bakari, kuna Mbakasu, Ino, Isabela.
au sio?
Yeah.
Baridi bwana, sasa mimi nataka nijue wanangu, au sio? Hivi katikati kwa kuna vuguvugu hapa masuala ya bajeti na nini ametoka. Nyinyi swala la bajeti kuu ya Tanzania mnalielewaje?
Da, mwanangu sisi hatujalifikia kabisa kimtaa huko, si unajua sisi hatujaligusa sababu sisi mishe yetu kama hivi kutoka saa 12 mpaka saa 7 nini. Tuko loda mshana malori tu. Si unajua.
Wa huku upande wa pili bajeti umeisikiaje? Yaani swala la bajeti umelisikiaje?
Da, bwana. Huyo na ganzi hapa mbui bwana. Da.
Haieleweki hiyo.
Hiyo eleweki bwana.
Naona ito nani mzee?
Huwa anaitwa Side hapa.
Side nani?
Anaitwa Saidi Hamza.
Meshe zako hapa mtaani hapa Kagera, Kagera hapa Magomeni?
Mimi pikipiki mwanangu ndo.
Au sio unasukuma pikipiki? Eh bwana, nyinyi hamjasikia kabisa masuala ya bajeti. Basi mimi ngoja niwadokeze kidogo, au sio? Kwenye masuala ya bajeti kuna masuala zima kupungua na kupaa, yani kuna kushuka na kupanda kwa mafuta, mapetroli, mambo ambayo nyinyi mnatumia. Kwa hiyo nyinyi kama madereva bodaboda, hii kitu inawaathiri vipi au inawapa faida kiasi gani?
Sasa hivi kidogo afadhali. Sasa hivi unaweza ukaenda kutia mafuta 3000 sheli ushangaa unafanya kazi mpaka jua linazama.
Au sio?
Unapata fresh yani.
Na nasikia kuna ugumu hata kupatikana mafuta huko mtaani. Hivi kweli hilo?
Hiyo kweli yani mafuta yenyewe sasa hivi unaona kama kuanzia pale chini sheli ya pale juu mafuta hamna, pale juu mafuta hamna.
Kwa nini unafikiri?
Yaani sasa kwa hiyo mwenyewe bado sijajua kwa wenyewe vipi kwani
Baba wewe unaendesha pikipiki lazima vitu kama hivyo unavijua, au sio?
kutia tu. Yaani mimi mtu akutia tu unajua bwana.
Sasa cha msingi unajua vipi? Kuanzia sasa hivi fuatilie ROSPA Media, YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, alafu taarifa kama hizi hapa nyingi na nyingi zingine utakuwa unazipata, au sio? Poa poa mzee. Bwana mimi nawaacha shikaji, bado naingia ndichi hapo kumcheki mzalendo sasa mwenyewe. Eh bwana, huyu kwanza anamjua, nipo hapa lakini hamjui. Bwana huyu bi mkubwa ambaye naenda kumcheki ana issue gani?
Wa ubi mkubwa bwana, ubi mkubwa anaitwa Masa. Yaani kazi yake kuuza chakula, anauza chakula ni kuanzia chakula hadi jelo unapata.
Chakula dijelo. Unakula nini? Chakula gani?
Marage yani wali marage kachumbari nini kabichi fresh.
Bwana huku kuna hadi wali wa jelo. Haya bwana, katika katiza zangu moja kati ya kati kati nimekutana na wana wamepoa hapa, au sio? Bwana wanangu, inakuwaje kwanza?
Kama kawaida, au sio? Eh bwana, ngoja nijue na hapo ataniambia nini kuhusiana na mtu ambaye tunaenda kumcheki, au sio? Eh bwana, mambo vipi kwanza wazee? Safi, au sio? Eh bwana, mimi huko nilipotoka huko nikamwambia bwana kuna bi mkubwa anaitwa Mama SADDAM. Mimi simjui yeye anafanya nini na kwa sababu gani nimeambiwa nije huku kumcheki leo. Wote hatujui, ila wanangu mnaweza mkamjua kwa sababu ni jirani yenu, au sio? Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida boy, vipi?
Fresh, watambulisho Tanzania afu tupe hizo sifa mbili tatu za bi mkubwa ambaye tunaenda kumcheki leo.
Huku mnapoenda mjakosea la nini, huku ndo kwa Mama SADDAM kwenyewe na njia ndo hii ambayo mlikuwa mnaelekea. Mama yupo, sio bwana? Mama analisha, mama analisha kweli, mama analisha watu wengi.
Mama analisha watu wengi kitaiki hapa.
Mama analisha sio kitaa hichi. Mama analisha kitongoji kizima. Kigogo analisha, Magomeni analisha, Mburahati analisha, Manzese.
Na bei zake zimekaaje?
Bei zake 600 wanakula, 700 wanakula, buku unakula, hadi 5000 wanakula.
Au sio? Wanao wote wanamjua.
Wote wanamjua kwa sababu hapo wenyewe ndo alikuwa nyumba nao ndo hiyo hiyo.
Eh bwana, wewe ndio umetokea ndichi hapo hapo.
Hapo ndichi na sasa ndo kuishi na mwanangu hapa Haruna Mnyamwezi unajua.
Poa, mimi nikitaka niwarudishe sasa hivi wanangu tukale mawili matatu pale tupige na story nini, inawezekana? Eh bwana, mimi naondoka na wanangu, au sio? Tunamfuata bwana bi mkubwa soko, nimesikia analisha Kigogo, yani kiufupi kitongoji, au sio? Kwa mimi kama hivi na wanangu, bwana wanangu tunaongozana, au sio? Unyama hapo mzazi, au sio? Eh bwana, kama nilivyokuambia naingia ndichi kumcheki moja kati ya mzalendo na moja kati ya wazalendo ambao leo nakutana nao, au sio? Ni mwanamama, yeye anafanya nini na kwa sababu gani tunamjua, tuko naye pembeni hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina kwanza watambulishe wa Tanzania kufahamu. Washakusikia sikia kwa nje lakini watambulishe wewe mwenyewe sasa.
Kwa jina naitwa Mama SADDAM, nakaa Magomeni Kagera.
Mama SADDAM anakaa Magomeni Kagera. Kikubwa tangu nimekuja nasikia sifa zako kwamba kuna mama aitwa Mama SADDAM, mama analisha kitongoji, mama biashara yako kubwa ni ipi?
Biashara yangu kubwa ni chakula.
Unauza chakula. Umeanza lini kufanya biashara ya uuzaji wa chakula?
Na miaka karibia 9.
Una miaka karibia 9. Na masuala ya mtaji na nini alikuwaje mpaka kuja kufikia sasa hivi?
Mtaji nilianza na mtaji mdogo tu, lakini ninapoendelea unaendelea kukua.
Kwa siku unapika kilo ngapi?
Yaani 15 mpaka 30.
15 mpaka 30. Unatoa sahani ngapi kwa umepika kilo 30 na kilo 15 unatoa sahani ngapi? Kwa kukasimia haraka haraka.
Yaani 70 mpaka 100.
Na chakula unauzaje?
1000.
1000. Kwa hiyo 1000 tu inamtosha Mtanzania ambaye anakaa maeneo ya hapa na maeneo karibu na ya hapa kuja kujinufaisha yeye, kuja kujipa imara na nguvu na nini, si unajua msosi unapatikana hapa. Tangu umeanza kufanya biashara hii hapa na mpaka hivi sasa imekusogeza kiasi gani?
Kwa kweli imenisogeza kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi gani nataka kujua? Unafanikisha nini na nini?
Yaani watoto wanasoma bila shida
Watoto wako wanasoma bila shida na mambo mengine yanaendelea.
na mambo mengine yanaendelea.
Okay. Tunaona nimesikia ni karibia kitongoji kizima. Wewe kwa kukasimia haraka haraka unalisha ukanda huu kwa ukubwa gani?
Yaani ukanda mkubwa, wengine wanatoka sehemu mbalimbali.
Kama wapi na wapi?
Manzese,
Manzese,
Magomeni.
Magomeni. Eh bwana, kwa siku bi mkubwa kama ilivyokuambia kwanza anatoa sahani kibao na kilo ni kibao anazopika, na kama ulivyoshuhudia kwenye vitu vingine ambavyo umeviona huko nyuma, au sio? Bi mkubwa anafanya kazi kubwa sana. Okay, sasa hii changamoto gani hasa inakukumba kipindi hiyo kufanya kazi yako, kwa sababu moja kati ya watu ambao unawalisha ni vijana wengi sana. Kwa hiyo kipi kinakuwa ni kigumu sana? Wana usumbufu vipi vijana?
Kazi yote ina changamoto lakini inabidi uizoee. Changamoto zipo lakini unawazoea jinsi walivyo.
Kwa hiyo kama wao wanakusumbua kwenye upande gani hasa?
Hamna usumbufu kivile kwa sababu tushazoeana.
Na kwa nini umeamua kupika chakula na kuuza kwa bei ya chini kushinda wamama wengine wote au sehemu nyingine zote ambazo tunaona vyakula vinauzwa?
Kutokana na hali ngumu na vijana wangu wengi kipato chao ni kidogo.
Kwa kikubwa wewe kama mzalendo wa kitai hapa cha Magomeni Kagera unawasaidia vijana.
Ndio.
Kwa tafsiri hiyo, sio?
Ndio.
Eh bwana, ni kitu kizuri na nilikwambia nakuja kumcheki mzalendo maeneo huku, na leo nimetimba. Umeona anawasevu vijana wake hapa tofauti tofauti, wanafunzi na watu kibao wanadondoka sehemu hapa wanakuja kujipatia mlo wao wa siku. Mzee, wao umetushtua kidogo, unauza chakula mpaka 1000, nasikia mpaka 800 kwa wanafunzi, unauza mpaka kwa 500. Wewe unapataje urahisi wa wewe kupata hizi bidhaa ambazo unakuja kuzifanya kama chakula, unazipata pata vipi?
Bidhaa tunaagiza za jumla kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro. Kwa unachukua magunia yako kadhaa unajipigilia ndani. Au sio? Ndio inaweza kuwezesha kusukuma. Okay, mimi nakugia nafasi, au sio? Sasa hivi nina wasanii wangu kadhaa hapa. Wewe unahitaji kuja waje kula kwenye ofisi yako hiyo. Ungependekeza nani na nani? Kwa haraka haraka na wasanii kama watano hapo, ungependekeza nani na nani aje kula kwenye ofisi yako?
Wasanii wakubwa wadogo.
Wote wale ambao unahisi unaweza, hata Diamond aje hapa.
Hata Diamond aje kula tu.
Au sio?
Ndio.
Kwani si mtoto wa Tandale karibu?
Hapa ndo kwao.
Eh bwana Diamond, bi mkubwa anakuita bwana tena huku njoo, au sio? Njoo huku naye uje kula bwana, labda ulimsahau lakini ipo mtaani kwako. Okay, kitu kingine bi mkubwa, tofauti ya biashara yako hii ya chakula ni biashara kazi nyingine au njia nyingine ipi ambayo inakuingizia kipato?
Kwa kweli hakuna, ndo hii nilozoea.
Unategemea biashara hii tu.
Kwa mfano kama kuna yani tuseme nitapata mtaji mwingine, unaweza kufungua biashara nyingine.
Lakini kwa sasa upo kwenye masuala ya chakula tu.
Ndio.
Basi ni kitu poa pia. Kwenye kufanya shughuli yako ya upishi na vitu vingine kama hivyo, unafanya peke yako au uko na timu yako inakusaidia?
Niko na timu yangu
Timu yako na wafanyakazi takriban wangapi?
wawili.
Wawili. Ni ndugu zako ama ni watu tu kutoka
Ni ndugu zangu.
ndugu zako? Kwa umeamua kushirikiana na ndugu zako kuja kuwasaidia Watanzania wengine hapa kuja kupata chakula maeneo haya, si ndio?
Ndio.
Habari yako mama?
Nzuri, habari za kazi?
Salama pia. Naweza kujitambulisha majina yako kwa kufahamu Watanzania?
Mimi naitwa Zaina Omar.
Msaidizi wa mama.
Ndiyo.
Mama kaniambia bai mpaka saa 6 swala la upishi na nini na kwa tayari ishakamilika na biashara inaanza. Kwa kukasimia haraka haraka hivi nyinyi mnakuwa mnaamka muda gani mpaka kuja kutimiza hiyo masuala yote?
Ile saa 12 tunaanza kuwasha moto. Baada ya hapo kwenda kuchukua vifaa vidogo vidogo.
Vifaa vidogo vidogo kwa sababu vingine katuambia viko ndani vimewekwa, si ndio?
Ndiyo, unaweza ukachukua nyanya, vitu vidogo vidogo, pilipili, huwezi ukaiweka pilipili ndani zitaoza. Ndo vitu kama hivyo.
Vipi mama, sio mkali kwenye swala la kufanya kazi?
Hapana.
Na masuala ya malipo je, yamekaaje?
Malipo yapo kamili vizuri tu.
Na familia zinaenda?
Zinaenda.
Bwana mama kaanzisha kama kijiwanda fulani hivi kidogodogo ambacho kinazalisha msosi kwa ajili ya washikaji na watu wengine wanakuja kujipatia hapa, lakini kaona sio kesi, ngoja niite na wenzangu kadhaa tuje kulikimbiza ili afu tugawane hichi ambacho kidogo cha kwetu tunachokipata basi. Okay. Ametuambia kwamba ameamka saa 12 na kwa ajili ya kufanya maandalizi na vitu vingine kama hivyo, alafu mambo mengine yanaenda sawa. Kwa nini mmeamua nyinyi kushirikiana na Mama Saddam kufanya shughuli ya kipato?
Kwa sababu na sisi tunajitafutia kipato.
Kwa sababu na nyinyi tu mnajitafutia kipato, kwa kama mje kuungana na Mama Saddam mje kulikimbiza ile swala, sio? Okay, Mama Saddam kama yeye kwa upande wake ameamua kuchukua jina lake yeye na kufanya ndio jina la kampuni kama niseme. Kwa upande wenu nyinyi mnaweza kupendekeza jina jingine tofauti na Mama Saddam ama mnaona mlitumia hilo hilo tu?
Sisi tunalitumia hilo hilo tumelizoea.
Hilo hilo limezoeka mtaani pia.
Hey, hata uende Mburahati wapi huko Mwananyamala utalisikia.
Kwa nini hili sio la kwako?
Hapana, sijaanzisha mimi, kwa hiyo haliwezi kuwa hivyo.
Wewe umeamua tu lile la Mama Saddam. Nikianza upande huu hapa basi. Tangu umeanza kufanya kazi na Mama Saddam una muda gani?
Na muda wa miaka 3.
Miaka 3 tangu umeanza kufanya naye kazi.
Ndiyo.
Okay, na pale mama?
Mimi nina miaka 6.
Miaka 6 na Mama Saddam. Kwa hiyo unamjua vizuri Mama Saddam.
Sana.
Basi kitu poa mzee. Mimi sidhani kama nina kitu cha kuongezea hapa, lakini ngoja nipige story na washikaji huku nyuma, alafu tujue na wao wananufaika vipi na Mama Saddam. Washikaji mimi nimewachukua kati, wanafanya ya kwao, ngoja mimi nisonge huku mzee. Eh bwana, umenifikisha kwa Mama Saddam, mimi nashukuru.
Baridi mwanetu.
Au sio? Mama Saddam anawauzia hadi wanafunzi chakula kwa shilingi 500, wanafunzi wadogo ambao wengine wanasoma shule za msingi na nini. Wewe ungependa kutoa wito gani kwa watu wengine ambao wanajishughulisha na shughuli kama hizi?
Sawa tu, kwa sababu Mama Saddam wachagui watoto wadogo, sometimes wanauza vyakula kwa bei rahisi, kwa sababu mtoto darasa la 5 darasa la 4 hawezi kupewa hela shule akaekea yote akasema naenda kula, lazima atabakisha 500, 700. Kwa hiyo akija hapa unajua kwa Mama Saddam, kwa sababu kishazoea anawapa tu msosi fresh. Hadi bure nini anawapa watoto wanakula vizuri tu.
Na Mama Saddam yeye anauza chakula chake ni wali na maharage Menyu imebadilika na pilau na mchuzi.
Wali, maharage, pilau, mchuzi, mboga za majani one time sana.
Kwa anachanganya changanya.
Fresh tu.
Na nyinyi wana ile kilo.
Kama kawaida sisi ndo kwetu, afu na mama yetu.
Na mshikaji wangu mwingine hapa upande wangu wa kulia, na yeye nataka nijue pia na yeye kwa haraka haraka, yeye hapa anafika muda gani? Mzee, kwa haraka haraka muda gani hapa kila siku?
Haraka mimi mapema tu pale uhakika najua sasa hivi ushaiva. Mradi na hela yangu mfukoni kwamba mimi nafika tu mapema na wai mama niwekee na saa 6 mapema tu, hata sana saa 7 bado mimi nishafika.
Kama saa ngapi? Wewe hapo unakula milo mingapi kwa siku?
Muda mwingine nakula hata mara mbili, naenda tena narudi tena.
Au sio? Asubuhi, mchana, jioni nini?
Kwa asubuhi lazima nijitafute chai huko huko mtaani. Nikishapata hela yangu ya kula uhakika na wahi tu hapa mapema.
Bwana, basi mimi nashukuru wanangu kwa time yenu. Ama na kitu kingine cha kuongezea basi tukaambiane kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter @RospaMedia. Alafu kule tunakuwa tunanyosha mambo mengi. Shobo the call me Alpha all the way from ngome kuu ya burudani. Ushatambua wapi ROSPA MEDIA? Nenda YouTube kwa subscribe, alafu gusa tena na ile alama kengele, unakuwa mtu wa kwanza kujiunga na sisi. Unazipata taarifa zote nje na ndani mpaka ya Bongo. Kipindi hewani kilikuwa ni Mzalendo wa Kitaa. Tukutane Alhamisi nyingine basi, alafu tutakuja kujuzana tutakuwa wapi na nani. Unapoa hapo hapo. Haya. Bwana, mimi kabla sijamaliza ngoja nimpe nafasi Mama SADDAM basi na yeye aweze kuwashauri wale wamama ambao wapo street, wao wamekaa wanategemea nyumbani, wanategemea mume na nini, au sio? Ngoja ya washauri hapa kinamna gani mnaweza kupiga mchongo. Mama SADDAM, mic ya kwako hii.
Mimi nawashauri kina mama wanaekaa tu bila kujishughulisha, naomba wajishughulishe kama mimi. Wasipende tu kutegemea wanaume, wajitengenezee maisha yao peke yao. Sasa hivi wanawake tunaweza wenyewe bila kuwezeshwa. Asanteni.